Anayemaliza muda wake wa jimbo la Nkasi Kaskazini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, AIDA KENANI, pamoja na aliyekuwa diwani wa kata ya Itete Albert Kaliko maarufu kama Galincha wamejisalimisha mchana wa siku ya leo Jumanne katika ofisi za makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Rukwa. Wakati wa kuwasili kwao, AIDA KENANI aliambatana na makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Frenki Mwakajoka, ambaye pia amethibitisha kujisalimisha huko kwa KENANI, ambaye mpaka taarifa hii inachapishwa bado alikuwa katika ofisi za polisi. Hatua hii imekuja siku chache baada ya jeshi la polisi kutoa taarifa kwa umma likiwataja viongozi hao ni miongoni mwa watu watatu waliotakiwa kuripoti kwa tuhuma za kupanga kushiriki mkusanyiko usio halali wilayani Nkasi. Kwa mujibu wa taarifa ya awali Julai 28 mwaka huu, jeshi la polisi liliwaagiza AIDA KENANI na Alberto Kaliko kufika.